Leo katika tamthilia ya Alparslan tunaanzia katika ngome ya wazushi ambapo mtawala alikuwa ni Tekfur Leon. Tunaona General Diogen alifika katika ngome hii kwa sababu alikuwa ametoka kumwokoa Leon kutoka katika kosi au jeshi la Alparslan. Sasa tunaona baada ya kufika anaagiza General Diogen anaagiza Tekfur Leon awekwe ndani kwa tuhuma ya kuwaua vibaraka wa Roma. Na anatakiwa kwenda mahakamani hapo hapo katika sehemu hiyo. Sasa Leon anaanza kushtuka, anasema yeye ndo mmiliki wa pale, inakuwaje anawekwa ndani? Na baada ya hapo wanasema kwamba mwenye maamuzi ni General Diogen. Na tunaona baada ya kutaka kuleta fujo, mpaka Adrian ambaye alikuwa ni mtu wake wa karibu sana ilibidi amsaliti, amwekee upanga shingoni. Na tunaona sasa kwa mara ya kwanza Leon anawekwa ndani ya gereza, yani amewekwa selo kwa ajili ya kusubiri hukumu yake itakavyokuwa. Na tunaona kwa upande wa Qutalmish Bey kuna njama ambayo alikuwa ameiweka na kuamua kumteka mpwa wa Alparslan ambaye ni mtoto anaitwa Mesut. Lakini baada ya hapo Alparslan alikwenda akamuokoa mtoto yule, lakini alianza kuwaza na kuanza kuogopa kwa sababu alihisi kabisa kama Alparslan akija kujua kwamba yeye ndo amehusika na kutekwa kwa Mesut, basi hasira yake itapanda maradufu. Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kitu ambacho kinamuumiza sana Japo yeye alikuwa anasema yeye ndo sultani wa dola ya Seljuk.
Qutalmish Bey.
Kwa upande wa Diogen, baada ya kumkamata Tekfur Leon na kumweka ndani, aliamua kwenda kwa Alparslan kwa sababu ya kwenda kumuokoa Mfalme Bagrat. Na kwa upande wa Leon, Leon alikuwa anamlaani sana Mfalme Bagrat kwa sababu Mfalme Bagrat ndo amekuwa sababu ya yeye kutekwa na kuwekwa ndani, kwa sababu yeye ndo alituma taarifa kwamba yeye ndiye ambaye amehusika, yani Tekfur Leon amehusika na kuwaua vibaraka wale wa Roma. Sasa kinachoendelea ni kukumbusha kusubscribe channel hii, na wewe ambao umesubscribe endelea kulike na kushare. Asante.